Unaweza ukajiuliza ni kwa nini kampuni kubwa ya benki kama DTB inatengeneza maudhui ya design kama hii. Siri kubwa ni authenticity. Zama zinabadilika. Sasa hivi vitu vimebadilika, especially katika upande wa marketing. Kampuni nyingi kubwa duniani zimeanza kutengeneza maudhui ambayo kwa miaka ya nyuma tulikuwa tunaziona kama ni maudhui ambayo hayako serious. Iko hivi, kizazi cha sasa hivi kinataka authenticity au kinataka uhalisia. Kwa zamani makampuni yalikuwa yakitumia pesa nyingi kutengeneza matangazo yao, lakini sasa hivi tumeweza kuona kampuni kubwa kama Nike, Adidas, McDonald's wameanza kutumia creators na videos ambazo zimeshutiwa kwa kutumia simu badala ya matangazo makubwa ya studio, kwa sababu wanajua kizazi cha sasa kinataka authenticity. Ikiwa na maana kwamba sio kila kitu kinatakiwa kuwa perfect. Kampuni kubwa ambayo inatumia hii njia vizuri ni benki ya DTB. Naweza nikasema admin au watu wanaohusika na maudhui katika benki ya DTB wako vizuri sana.
Comment ça va? Comment ça va?
Na wanafanya hivyo ni kwa sababu wanajua watumiaji wengi au wateja wao wengi ni Gen Z, tunaweza tukasema. Na kuwafikia Gen Z katika karne ya sasa ni lazima uonyeshe uhalisia. Na ndio maana unaweza kuona hata contents ya benki ya DTB wanazozifanya na ni more entertaining. Gen Z ni watu wa ajabu sana. Gen Z ni watu ambao ukiwa serious sana hutowapata. Ukija na content zako ambazo ziko more serious, ziko more polished, yani hawatakupa attention hata kidogo. Okay. Mfano mzuri ambao unaweza kuwa backed na hichi nilichokisema ni content za George. George Kitchen ni mtu ambaye ameweza kuonyesha kwamba ukitaka kusucceed katika game ya social media katika zama za sasa, uhalisia ndio kitu ambacho kinatakiwa. George ameweza kuonyesha kwamba content zake ni maisha ya kawaida, kwamba mtu yote anaweza karelate nayo. Ni content ambazo zina uhalisia, na ndio maana George ameweza ku catch attention ya watu wengi sana. So hii theory inaweza ika-applyiwa sehemu yoyote ile. Inaweza ika-applyiwa kwa content creators au pia inaweza ika-applyiwa kwa big corporates ambazo zinataka kufikia hadhira ya vijana ambao ndio watumiaji wakubwa wa mitandao kwa sasa. Nitakuja mifano mingi sana ni namna gani social media kwa miaka sasa imekuwa ikichange sana, na tutaona changes nyingi sana kwa sababu kuna mabadiliko makubwa sana katika upande wa social media. Na nitakuletea mifano mingi inayoelezea hiyo concept, lakini kiufupi tu ni kwamba ukitaka kutoboa katika social media katika zama za sasa, kuwa na uhalisia. Kwenye comments hapo pia unaweza kuka-comment content ya mtu ambao unahisi kwamba anaonyesha ana uhalisia katika content zake, lakini pia unaweza pia uka-comment aina ya kampuni ambayo unahisi kwamba wana maudhui ambayo yako very interesting, kwamba tofauti na kitu wanachokifanya lakini haina maudhui wanayoyafanya ni very interesting. Peace.